Hii ya Siri ya Mafanikio tunaangazia teknolojia kwenye biashara. Teknolojia imeendelea kuwa na manufaa makubwa katika nyanja nyingi za kijamii, kibiashara ikichangia pakubwa. Ni dhahiri kuwa watu wamekuwa wakiendelea kupata mafanikio zaidi kutokana na matumizi ya teknolojia sahihi katika michakato inayowaingizia kipato. Katika upande wa biashara ndogo, haswa zile zinazoanza, ni muhimu kuelewa maana ya maendeleo yanayotokana na teknolojia na kuanza kuwekeza katika teknolojia tokea mwanzo ili kuweza kurahisisha ukuaji wa biashara, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wateja wanafikiwa na bidhaa au huduma husika kwa uharaka zaidi. Na basi hizi ni baadhi ya faida za matumizi ya teknolojia zilizoboreshwa katika biashara. Kwanza, matumizi ya teknolojia za kisasa hufanya biashara kujulikana na watu wengi zaidi kwa muda mfupi, ingawa inashauriwa kutopuuzia njia za kutafuta masoko ya kitamaduni kulingana na bidhaa au huduma unayouza pamoja na wateja. Teknolojia imekuwa ni muhimu kwa watu wengi duniani kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hivyo, moja ya njia za kukuza biashara ni kutumia fursa zilizopo katika zama za kidijitali. Kwa mfano, kwa sasa kupitia mtandao wa kidijitali wa Instagram, wafanyabiashara wana uwezo wa kutangaza biashara zao katika mfumo wa sponsored kwa watumiaji wote wa mtandao huo dunia nzima. Kingine ni kwamba maboresho ya teknolojia yamerahisisha mawasiliano baina ya wateja na mfanyabiashara kwa asilimia kubwa sana, hususan katika mitandao ya kijamii ambapo imekuwa ni rahisi kwa wateja kuchagua bidhaa na kuweza kuzipata bila kufika katika duka au eneo la biashara. Pia imekuwa ni rahisi kutoa mrejesho na kuwahamasisha wateja wengine kuweza kununua bidhaa husika, na imewasaidia wafanyabiashara wengi kurekebisha mifumo yao na utendaji wa biashara zao ili kuweza kuwavutia wateja. Ndo maana kila mfanyabiashara haswa anayeanza anashauriwa kutumia ipasavyo mitandao tokea awali ili kuweza kupata wateja kwa urahisi, kujifunza na pia kuweza kujenga utamaduni ambao utawafanya wateja waweze kutofautisha biashara hiyo na zile zingine. Kingine ni kwamba usimamizi wa hali ya juu wa miradi ni moja ya faida zinazokuja na maboresho ya teknolojia katika biashara. Kuna programu mbalimbali za usimamizi wa miradi, kwa mfano programu za mapato na matumizi, programu za udhibiti wa wafanyakazi na kadhalika, ambazo kwa pamoja zimekuwa zikiwasaidia wafanyabiashara kujua mtiririko wa fedha katika biashara. Kingine ni kwamba swala la usalama ni swala nyeti katika kampuni nyingi. Biashara ndogo na kubwa zinatakiwa kuwa makini katika upande wa usalama ili kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda sawa katika kila upande. Ni muhimu kuliwekea kipaumbele, lakini ni vyema kufanya hivyo kulingana na bajeti iliyopo katika biashara. Masuala kama bima, programu za kuhifadhi data na mambo mengine yanapatikana katika mtandao wa intaneti. Jambo la msingi ni kuwa makini na matapeli wa mitandaoni. Hivyo ni vyema kuuliza kwa wafanyabiashara wengine njia wanazotumia kulinda biashara zao, kisha chagua zile zitakazofaa biashara yako. Umuhimu mwingine wa teknolojia ni kwamba urahisi wa kufanya malipo unaotokana na teknolojia umeendelea kuwahamasisha wateja wengi kununua bidhaa au huduma pindi wanapozifahamu. Leo hii, mbali na mazoea ya kulipa kwa kutumia njia tulizozoea, tayari kuna biashara duniani zimeanza kukubali wateja walipie bidhaa katika mfumo wa sarafu za kidijitali. Hivyo ni muhimu hata kwa biashara ndogo kuzitumia fursa mpya za malipo ili kuweza kuuza bidhaa katika mifumo mbalimbali ambayo inaendelea kuanzishwa duniani kutokana na maboresho ya teknolojia. Kila mfanyabiashara mdogo au mkubwa ana jukumu la kujua mabadiliko ambayo yanaendelea kufanyika duniani ili kuweza kwenda sawa na mahitaji ya wateja wake. Hii itasaidia kuimarisha bidhaa au huduma na kutengeneza utamaduni wa kipekee ambao utakutofautisha na washindani wako huku ukiwavutia wateja wengi zaidi ulimwenguni. Elimu ni muhimu na maamuzi ya kuleta mapinduzi katika biashara yako hayana muda mwafaka. Anza sasa ili uweze kuafikia malengo yako ya kibiashara. Are we together? Hii ni ndani ya Siri ya Mafanikio. Hii.